Kutolipa ushuru ikiwa serikali itaendelea kuruhusu duka la vileo la wanajeshi AFCO kufanya kazi katika uwanja wa maonyesho wa Nakuru. Akihutubia wanahabari mjini Nakuru, wamiliki wa baa hizo wakiongozwa na mwenyekiti wao Maina Maganjo walifichua kuwa wanakaribia kufunga biashara yao kutokana na ushindani usio na haki na AFCO kutokana na ukweli ambapo pombe zao hazitozwi ushuru. Aliongeza kuwa kama chama wameandikia mamlaka husika kuhusu kero zilizotolewa, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa.
Kwa majina naitwa Maina Maganjo. Mimi ndio chairman wa Bar Owners katika Nakuru West. Kuna kambi iko hapa showground ya jeshi, canteen. Wametupiga kibiashara sababu ile biashara tunafanya, ile bei wanauza, ile bei tunauza, they are using a half price. So sisi tumefika kiwango tumeshindwa vile tutalipa hata license, sababu tumeandikia mpaka county government barua from last year to take action, lakini hatuoni action yoyote wakichukua. Lakini sasa tumefika kiwango tufunge biashara, kama sio kufunga biashara, na sisi waturuhusu tusilipe license, sababu hawa wanajeshi hawalipi license.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ndio katibu mkuu katika Kenya National Federation of Jua Kali Associations. Wananyanyasa wale wenye hizo vilabu zingine na wanaangamiza biashara more than 500 katika Nakuru Town East na Nakuru Town West. Sisi tukiwa hapa na hawa wanabiashara, jambo letu ni moja, lengo letu ni moja. AFCO ya Showground irudishwe kambi ya wanajeshi mara moja.
My name is E.K. Omwanza. I am an advocate practicing in Nakuru. And so we are also asking the county government, my clients are giving a notice to you that now that you received a letter on 5th of December 2024 and you've not acted on it, they are not willing and they will not be paying for their annual permits this year unless the issue of AFCO is addressed. And after we are done with this presser, we are proceeding to court to compel the government of Kenya through all the agencies that are involved to ensure that my clients will get the justice that they need.
Na huku